Endeleaje wote, karibuni tena katika kipindi kingine. Basi nataka kuongelea mambo ya mapenzi, mambo ya mahusiano, na tutakuwa tunaliangalia hili jambo kupitia wanaume. So fikra za wanaume wakiwa nasi katika mahusiano, wanatufikiriaje sisi kama wanawake? Pale mwanaume pia anapojaribu kukufukuzia, anakuwa anaangalia vitu gani na anakufikiriaje baada ya kukupata. Kwa nyingi sisi wanawake, it's easy for us kuongelea kuhusu mahusiano na kulalamika kuhusu vitu wanaume wanatufanyia, lakini mara nyingi husikii wanaume wakikaa chini kuongelea ni vitu gani sisi kama wanawake tunafanya ambavyo pia vinawaboa wao wakiwa katika mahusiano. Basi wameamua kufunguka, so tutawapa chance ya kujieleza, kuongea, kutupa sisi mawazo yao. Unadhania kwamba wanawake na wanaume kwa hapa Tanzania wako open, yani kwa mambo yani kama mtu amempenda mwenzake, eh? Do you think yani wako open kwamba kweli mimi nakupenda wewe na nataka kuwa na wewe, ama yani tunaingia kwenye hizo levels za kwamba tunataka kuestablish ile openness?
Kwa hiyo naweza kwa uelewa wangu mimi, wanaume wa Tanzania na wanawake wa Tanzania sio rahisi kuweza ku open up.
Sijui kama mnanielewa. Yeah.
Yaani ile kukuambia kabisa ile deep feelings, jinsi anavyojisikia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda 10 kwa moja.
Lakini ndio maana unakuta watu wako kwenye relationship, alafu unakuta una connect na mimi huku nje vizuri, baada ya kumweleza mke wako all these issues, ama girlfriend wako, unakuja huku nje unaeleza. Most of us we want to know this, especially kama wanawake, kwamba wanaume really wanafikiriaga nini vichwani mwao ikija kwenye mambo ya relationships. So nina maswali kabisa ya kuwauliza. Anyway, swali langu la kwanza, you guys, sitaki kuwaweka into any troubles ama matatizo yote, lakini nataka nianze na kwa sababu unajua nini, kwenye kitu chochote, hata kama ni mimi nakupa wewe advice yoyote ama suggestion ama opinion yoyote, lazima at least niwe nimeshaikuwa kwenye hiyo situation, si ndio?
No, no, no. Kuna tatizo.
Anyway,
Maana ni kitu fulani ambacho unakuwa na experience nacho.
sasa kwenye hii mambo ya relationships nataka niulize kabisa, je, nyie wenyewe, are you currently in relationships or in any relationship, committed relationship, ama mnazuga tu? Najua hili ni swali la kizushi.
Ugomvi. Kwangu mimi naweza nikasema currently siko kwenye relationship.
Nothing serious.
Nothing serious.
Ibra, we're good.
Oh, for me, yeah,
Anasema entanglement.
Entanglement.
we getting there in this moment, but everything is just on floor, but we are almost to get into it.
Yeah. Yeah. There. Okay. All right.
Yes.
And that's good enough. That's good enough. My next question is, unajua mara nyingi wanasemaga kwenye relationships, wanaume mara nyingi wanachokaga haraka kwa sababu kama vile kuna stress nyingi.
Hebu unaweza ukafafanua vizuri, wanachoka wapi?
Wanachoka vipi yani?
Yani kwa that too, no.
Kitandani au? Ah,
Okay.
Kuchoka unamaanisha kuchoka mahusiano.
Ehe,
Na
au
yani
kutaka kukinai mahusiano.
kukinai kwa namna moja au nyingine.
okay, kuna kuchoka na kuna kukinai.
Kuna kukinai.
Kukinai. Yeah.
Kuchoka inakuwaje? Kuchoka ndio ile unaachana na mtu.
Kuchoka ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vingi ambavyo vinakusumbua baada ya kukupa amani.
Ehe.
Relationship ni amani.
Mhm.
Na amani ya akili kwa sababu most of us tunatafuta like masaa 18 ndani ya masaa 24 na kila mwanaume anafikiria tu kutafuta.
Mhm. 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 Ehe.
Kwa hiyo inahitaji amani fulani kwa yale masaa 6 ambayo yamebaki.
Ehe.
Lakini sasa ukikuta upate amani moja, upate amani ya nyumbani, pili upate amani ya kiakili, tatu upate kuna wanaume wengine ambao akitoka kazini anafikia baa, si kwa sababu hapendi kufika nyumbani kwanza, lakini anakuwa na amani akiwa yuko baa kuliko akiwa nyumbani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu namna ile anachoka.
Mhm.
Na kukinai ni kwamba umekaa na mtu muda mrefu alafu unaona hammove, hamwendi popote, hamsogei.
Mhm.
Unaona kwamba this is enough.
Mhm.
Hiyo umekinai.
Okay, kabla Ibra hajaingilia, umesema vitu viwili vikubwa ama vinne vikubwa. Kuna kusema ile umesema Oh, mwanaume anaweza tu akaenda baa ni kwa sababu sio kwamba hataki kwenda nyumbani, lakini ni kwa sababu tu akifika baa pale anapata ile peace fulani, amani fulani. Akienda nyumbani labda ni kuoga, watoto mko vizuri, anaingia zake kulala. And then ukasema kwamba nyie mko kwa ajili ya kutafuta muda wote ili muweze kuprovide, si ndio? Eh?
Yep.
Lakini sasa mimi kwa kukusikiliza tu wewe inabidi unifafanulie kwamba wewe unaongelea hii relationship ni kwamba uko kwenye committed yani na mke ama na girlfriend tu, kwa sababu kuna vitu vingine unaweza ukawa unataka sana kwa mwanamke, lakini you're just girlfriend and boyfriend, she shouldn't be doing that much.
Inawezekana uko na mko boyfriend na girlfriend na bado ukawa huna amani. Kwa mfano, unajua siku hizi ni ruhusa kushikiana siri, lakini sio ruhusa kushikiana simu. Yaani naweza nikakwambia my secrets, basi siwezi kukupa simu yangu.
Ehe, ehe,
Lakini sasa unakuta uko kwenye mahusiano ambayo mtu ana demand awe na simu yako, simu ikipigwa nani kapiga, message ikiingia huyo ni nani.
ehe, ehe,
Ukizuia hiyo kumwambia simu au ukatoka ukaongea pembeni, ulikuwa unaongea na mwanamke wako, au ukawa message umeisoma kwa namna fulani, afu na au umeidelete message baada ya kusoma imetoka kwa demu wako, ama ukipigiwa simu, uko wapi, uko na nani, unafanya nini?
ehe. Kwangu mi hiyo ina sound kwamba mwanamke, mi nitaongelea kama mwanamke kwa sababu ehe,
Umenielewa? Kuniuliza, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Kuniuliza na mimi kukwambia mahali nilipo na nipo na nani, si lazima, ila ni sign tu ya kukuheshimu, kukwambia niko wapi, niko na nani. Ni tofauti sana na mke anaponiuliza uko wapi na uko na nani. Kidogo ana rights,
Kwa sababu ni mke tayari.
ni mke. Lakini unapokuwa girlfriend unakuwa, kwa sababu kama nipo mahali ni kwa sababu nataka kuwepo mahali pale.
Mhm,
Kama sihitaji kuwepo mahali pale, sitakuwepo.
mhm,
Au kama nipo mahali fulani ni kwa sababu muda ule imenibidi niwepo pale. Kwa kama sihitaji shoga kibao, unakuta mwanaume anaweza akatembea hata na shoga zako wawili watatu, kwani bila wewe kujua na mkaendelea kuishi.
mm. We,
Kwa hiyo sasa kucheat kupo, lakini kuna ile amani.
mhm, nakuelewa.
Unanielewa? Kwamba nifanye mimi nikuelezee wewe.
Mhm,
Hey, hi Cindy, uko wapi? Nikasema hey Cindy, niko sehemu nimekaa hapa na Ibra, tuko kwa Chef Kile hapa, tumechill, tunakula zetu nyama. Nifanye mimi nikuelezee wewe. Lakini sio wewe upige yes, unafanya nini, uko wapi?
Kuwa concerned na wewe uko wapi, unafanya nini. Yaani unapata hizo details zote ambazo tayari mimi kwa upande wangu nitaona kabisa, she's insecure.
Alafu inakuja kwenye demand. Huyu she's not, yeah, she's insecure.
Maybe she don't trust me or kwa nini anauliza maswali kama hizi? Maybe labda nilishakwambia natoka naenda sehemu fulani, lakini bado wewe unataka ku confirm kwa namna moja au nyingine.
Kuconfirm. Alafu especially siku hizi, alafu akikutumia hiyo message ukichelewa kuijibu, atakwambia najua tu kuna wanawake zako, afu utamwambia niko hapa na washikaji, kuna vitu vya maana tunaongea.
Sasa ile inakuwa kidogo off,
Atapiga video call. Usipoipokea video call, na akipokea video call anataka umuonyeshe uko na nani.
Eh,
Alafu kwanza moja, ile haiwi insecurity tu, inakuwa disrespect kwa watu wangu ambao nimekaa nao.
eh.
Kwamba yani una mwanamke ambaye ana yani mpaka umpige simu muoneshe video, kwa maana mahusiano yenu nyinyi hayana imani, mahusiano yenu nyinyi hayana upendo tu, yanahisi kwamba kuna kucheat, yanahisi kwamba kuna kudanganyana, yanahisi yani haiwagi picha nzuri.
ambao tayari wanaona kabisa huyu mwanamke aliyokuwa naye nafikiri kuna tatizo."
Umenielewa? Haiwagi picha nzuri. Alafu kuna ile namna tu naweza nikakupokelea simu. Ah, niko na watu hapa naongea nao, nikimaliza nitakupigia, afu nakata simu.
Takupigia.
Sasa unakuta mwingine tena anapiga, kwani wakina nani hao ambao uko nao ambao huwezi kuongea na mimi? Kwa hiyo ile amani ya moyo, sisi wanaume wengi, amani ya akili tukiikosaga tuna cut off kabisa.
Na pia nafikiri vitu kama hivyo.
Sasa mimi mnachoongelea, which kwangu mi kwanza kuna ni surprise kwa sababu nilikuwa sijuagi it can be that serious na wanawake wengine. I think maybe labda sio wote, lakini maybe wengi wao, si ndio? Eh? Lakini mpaka inafikia hapo, to me naona kama vile tayari labda kuna kitu kilishawahi kutokea ama kuna jinsi anakufahamu ama amekisha kubamba na vitu fulani, labda ndio maana anaweza akawa so insecure. Yaani mtu unaweza kwa kurupuka tu ukawa that much insecure.
Inawezekana hiyo labda amesha kukuta kwenye matukio kadhaa, kwa hiyo anakuwa ana assume kwamba matukio yanaendelea.
Ehe. Unaona, kwa hiyo kuna kuwa na sababu.
No, lakini kuna mahusiano mengine yanakuwa mapya, lakini mtu anataka kukuonyesha kwamba yeye ana wivu na anataka kukufuatilia na yuko insecure na anataka kwamba umhakikishie kwamba yeye ndio the only one. Sasa ile sometimes tunakuwa tunakosea kwa sababu sometimes ukimkuta mwanaume ambaye ana age ya kuanzia miaka 20 mpaka 25, it's okay to do that kwa sababu bado damu yao zinachemka na zinafanya.
Yeah, exactly, yeah.
Sasa ukijua sisi ambao tuko above 30, above 40, Ile inakuwa ni karaha. As long as unajua you have access to my house or you have access to my certain places, I call you, anafanya. Na ndio maana nataka nikwambie, na ndio maana hii wanaume wengi ambao wameoa wakiwaga na demu wa nje, Waswahili wanasema kunakuwa na ndoo na kidumu cha maji.
Eh, okay, wanaume wanafunguka.
Kwenye kidumu cha maji au wengine wanasema sasa hizo wengine wanaita mchepuko.
Mchepuko.
Sasa unakuta mchepuko akishaelewa position yake kwamba huyu mtu ana mtu, alafu yeye yupo, kwa hiyo anakuwa anaheshimu zile boundaries, anakuwa hawezi kupiga simu full time, hawezi kufanya nini. Na unakutaga michepuko wakishaelewa na wakakubaliana mazingira, wanakuwaga wanakaa na washua kwa muda mrefu sana, na anakuwaga anafanyiwa vitu vingi kwa sababu anakuwa na amani kwamba huyu mtu yuko sehemu fulani, lakini na mimi namtunzia amani yake.
Yeah.
Na mostly kinachowakimbizaga sisi wanaume kuwa na the second part ya mchepuko ni kwa sababu tunakuwa tunakosa amani nyumbani, kwa hiyo tunaitafuta amani sehemu nyingine.
Sasa mi nataka kujua hiyo amani unaokosa nyumbani kwa sababu okay, nani, correct me if I'm wrong, eh? Kwa sababu by the time unaanza na mwanamke ndo hizo mambo mnaanza kuset boundaries toka mwanzoni. Sio kwamba mtakuwa perfect, lakini mtakuwa na misuguano yenu wenyewe, lakini kuna vitu ambavyo mtakuwa mnaelewana kiasi cha kwamba mwanamke wako anaelewa hii ndo amani, ama nikifanya hivi vitu Dini yuko sawa, yani anajisikia amani, anajisikia peaceful, yuko nyumbani, na nikifanya hivi Dini ajisikii sawa. Lakini sasa it seems kama muda wote wanaume wanaenda nje kutafuta amani. Sasa ni amani gani utapata nje unakosa ndani? Yani mi hapo ndo nashindwa kuconnect hivyo vitu viwili. Yani unakuta mtu amefanya nini haswa mpaka unakosa amani ndani?
Kila kitu kinatokea au kina amua kuwa vile kutokana na mazingira ya nyinyi wenyewe ndani mlipo. Unajua kitu chochote
Eh,
ukiweza kukijengea mazingira ya kukifanya kiwe na amani, hakiwezi kikapata nafasi hiyo.
eh.
Lakini ukiona kitu kama hicho kinatokea hapa ndani wenyewe, labda mmeshindwa kusolve au mmoja wenu kati ya nyinyi wawili ajui approach ya kumapproach mtu kama ameona kuna kitu hakiko sawa. Unajua sisi wote ni binadamu, hamwezi mkakaa ndani wapenzi au mume na mke kusiwe na matatizo
Kweli.
Sikwaruzana.
au mikwaruzano, lakini sisi tunaweza tukawa na different approach. Kwa mfano mimi nimeona kitu kwako, labda umechelewa, ulienda kwa shoga yako umechelewa, kitu kama hicho. Ukirudi nyumbani moja kwa moja naweza kaanza, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Hiyo tabia mimi sipendi, yani zile approach, maneno kauli ambayo unaweza kuitoa wewe kumapproach mwenzio kama unafikiri kuna kitu kimeenda ndivyo sivyo.
Kwa hiyo unaongelea kauli. Na ndio maana kama unakumbuka mimi nimesemaje ni toka mwanzo. Kwa sababu toka mimi nakutana lese na wewe, si ndio eh? Yaani utaona toka kauli yangu ilivyo, utajua wakati gani na freak out, nagombana ama nina hasira ya aina gani na kila kitu, si ndio? Tukiwa ndani ya nyumba utajua kabisa, let's say mfano, aise nimetoka mpaka muda huu saa 6 sijamwambia Cindy niko sehemu fulani, I'm just chilling. Nikirudi sasa hivi yani lazima kutakuwa tu na swali, lazima moto utawaka, si ndio?
Kiwaki.
Eh? Lakini unaona hapo tayari ni wewe tayari umeshajipozia ile problem, right? Kwa sababu tayari umeshanijua mimi na kwa kuniheshimu ungeniambia tu kwamba hey, niko sehemu fulani na chill. Na mimi ningeendelea na mambo yangu. Kwa hiyo hata ukija ndani ya nyumba, well, ulikuwa uko tu na chill na wenzako.
It depends.
Umeelewa eh?
Sasa inawezekana mimi nikawa nimegafilika alafu sikukwambia, lakini nikirudi nyumbani approach yako wewe ya kwanza, hii WhatsApp, mpaka saa hizi umerudi, hata hujanicheki, vipi, salama huko? Unanipa mazingira ya mimi kukuhadisia vizuri. Nitaanza na samani, hey, samahani sijakucheki, nitaitiwa bwana, unajua tena nimekaa na wana moja mbili tatu, zikaongeza zingine safari moja, kaongeza safari nyingine, unaelewa? So inanipa mimi kujibu kwa amani, lakini nafungua mlango tu, we mshenzi, mbavu, rudi ulikotoka kwao, malaya zako, wewe unaenda kufanya umalaya yako mpaka saizi. Moja, hujajua, yes, hujajua kama of course yes, of course yes, unampokea na matusi mlangoni.
Hiyo kweli inatokaga? Yaani hiyo ipo. You're serious about that?
I went through that, ambapo nilikuwa nafikia sehemu sifunguliwi nyumba yangu, yaani nachelewa mimi kwenye nyumba yangu mwenyewe, nachelewa kurudi nyumbani kwangu.
Yeah. Right.
Hebu imagine, how can you do that?
Right, right, right.
Mimi nyumba ambayo nailipia kodi mwenyewe nyumbani kwangu, mtu ambaye yuko ndani hailipii kodi ananiambia mimi nimechelewa kurudi nyumbani.
Eh, eh,
Nachelewaje kurudi nyumbani kwangu? Hamna hicho kitu.
eh.
Kwa hiyo sasa approach unakuta sometimes mtu anafunga kabisa milango. Hii imenitokea mimi. Funga milango ya ndani, siwezi kuingia ndani. Nagonga mpaka saa 9 naambiwa rudi ulikotoka. Kwa hiyo ikabidi nipange nyumba ya pili sehemu nyingine.
Mm.
Kwa hiyo nikija huku nikigonga mara moja tu hapafunguliwi, naenda zangu kulala kule.
Yeah.
Kwa hiyo sasa imenitokea, so approach ya wewe unavyoniuliza ndio yajibu, kwa sababu duniani kuna mengi. Huenda kuna wakati naweza umenitukana tu nikaamua kunyamaza au nikaamua kuchukua begi langu nikaamua kwenda kulala hoteli, kwa sababu hujaniuliza. Huenda njiani na kutembea kwangu na gari nimegonga bodaboda, we had to go polisi sort out. Sasa imagine nikae polisi nianze kukutumia message, hey baby, nitachelewa kurudi sijui na moja moja. Inawezekana kugafilika kwa ile ajali na nini, nimefika kituo cha polisi kuandikisha ajali na hivyo na hivyo. You need to know what happened. Sawa, why am I late?
You're right.
Before huja ni blame na kunipa matatizo. Ndio maana ninachosema amani inategemea tunavyoipokea nyumbani.
Unavyoishi
Kuna vitu vingi, kuna tofauti ya kipato huwa inaweza kaleta amani au isilete amani kwenye nyumba. Mmoja akiwa na hela na kazi nzuri, mwingine anakuwa na mheshimu mwenzie.
Na hilo lilikuwa ndo swali langu lingine.
Mwingine ukiwa wote mna hela, mnakuwa na mivutano na kila mmoja anajiona na same position ya nyumbani. Japokuwa jambo zuri ni kushare the house. You build, asijenge mmoja, mwingine akajiona na haki ya kurithi tu, lakini mkijenga pamoja mnajikuta wote mna haki ya kurithi. Sasa approach ya mtu kwa kile kitu ambacho kimetendeka ndio huwa inakuwaga kubwa ambacho akisema wewe, maongezi yangu mimi na wewe nyumbani yako kwenye level ipi, yako kwenye toni ipi? Hiyo ndo either niletee amani nyumbani kwamba bana, hata kama nimechelewa saa 9, najua nikifika nyumbani mpenzi wangu Cindy atanielewa, kwa sababu nitamuelezea, ni mtu ambaye ananisikiliza kwanza na kuelezea ili aweze kupima kama hili jambo ni vyema au sio vyema.
Sasa kuna ile kitu kingine though, wanaume wengine wakishaona kwamba mwanamke yuko very easy and understanding, ndo hapo nao wana take advantage. I hear that a lot too, kwamba watu, yani mwanaume anaona okay, yani mtu yuko so cool and so understanding, I can just do this, like she won't even know, kwa sababu it's not kwamba ni mtu afuatilii, yani mwanamke afuatilii, ni mtu ambaye amesha kuamini, kwa hiyo anajua wewe, ndo hapo nao wana take advantage.
Sidhani.
I hear that a lot too, kwamba watu, yani mwanaume anaona okay, yani mtu yuko so cool and so understanding, I can just do this, like she won't even know, kwa sababu it's not kwamba ni mtu afuatilii, yani mwanamke afuatilii, ni mtu ambaye amesha kuamini.
Sidhani.
Yani kuna zile instances ambazo unakuta mwanaume sometimes anaweza kamwona mwanamke yuko very laid back akaanza ku take advantage.
No, sidhani. No, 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 no. Hapana, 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 sio kweli. Mara labda itokee mara chache sana.
Sio kweli? Yeah.
Umeona? Sasa it depends, ni wachache sana ambao wanaweza kutumia advantage hiyo, lakini sisi kama nikijua kwamba natoka ofisini au natoka sehemu naenda nyumbani, nitaenda kuangalia mpira wangu nyumbani, nikakanywa bia zangu mbili tatu pale pale nyumbani, nikaangalia movie yangu nyumbani, nikacheza na watoto, nikaongea na mwenzangu pale, na amani hiyo ipo. Sisi huwa tunakimbilia nyumbani.
Oh yeah.
Lakini ukiona mtu haendi nyumbani, ujue either hakuna amani au either huyo mtu ambaye yuko nyumbani sio yule anayempenda. Kwa sababu kuna jambo jingine lazima ugundue kwamba humu kwenye maisha yetu haya ya mahusiano haya, watu wengi wanaishi na wapenzi wa watu wengine.
Yani hilo ndo nalolisikia all the time.
Na kitu muhimu nafikiri katika mahusiano ya aina yoyote, amani inaanza toka mwanzo mlivyokutana. Inategemea nyinyi wawili mmekutana katika mazingira yapi, kwa sababu mahusiano yoyote mpaka mnafika kwenye mahusiano tayari kila mmoja ameona mwenzie ana kitu ambacho anavutiwa nacho. Wewe vile vitu mnavyoviweka pamoja, maana yake mnajenga chemistry nzuri kwenye mahusiano ambayo inaweza ikaleteni furaha.
Hizo chemistry au mwanzo tu mtu, kwa mfano sisi wanaume tuna tabia moja, unaweza kusema ngoja kwanza nikajaribu kwa huyu, na wewe ukaingia box, na ukishaingia box unaweza ukajaribu mara moja, alafu ukasema ngoja nijaribu mara ya pili. Kwa hiyo ukirudi mara ya pili unaona kabisa hapa labda kuna kitu ambacho ninakihitaji, naweza nikakaa. Shida nyingine pia, wanawake mnaenda extra mile. Mwanaume anapokuja tayari mmeshatengeneza mazingira ya kusema tayari huyu ni wa kwangu. Umeona? Wakati mwanaume kama mimi nilisema ngoja nikatest zari mara moja. Kwa hiyo tena pale ndio inapokuja mtu amejaribu kuingia mguu mmoja ndani na mwingine ameacha nje. Sisi ndio wanaume tulivyo. Tulio wengi tunaingiza mguu mmoja mwingine uko nje. Na wanawake nyinyi mnaingia moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo sasa hapo ndio tatizo lilipo.
I think hapo ndo tatizo lilipo. Umeshaelewa eh? Hapo ndo tatizo lilipo.
Kwa hiyo kila mmoja wapo anajaribu kutaka kumsoma mwenzie, mwingine anasema mbona mimi ndio huyu ndio kwa namhitaji. Kwa hiyo hapo mvutano ukija, unaweza ukaja kutengeneza kitu kinaweza kuleta furaha ndani au kitu ambacho hakiwezi kuleta furaha ndani ya mahusiano.
Lakini we huoni kama hiyo ni it's not fair, kwa sababu we unapo ni approach mimi mfano, alafu unaweka we uko mguu mmoja ndani kwa sababu you're just testing to see huyu ndo huyu ama vipi, mguu mmoja mwingine nje. Wakati ukiwa unani approach mimi unakuwa unasema vitu na kufanya vitu ambavyo vinanipendeza mimi. Kwa hiyo mimi you have given me ile opportunity kwamba naweza nikajiingiza mimi miguu yangu yote ndani, si ndio? Nikaa kwenye relationship na wewe. Sasa mimi kichwani kwangu niko kwenye relationship na Ibra, si ndio eh? Lakini kumbe Ibra mguu mmoja ndani mmoja nje, huku yeye bado anatafuta kwingine, umeelewa? Ila huku kwangu pia anakuja na ananifanya nijisikie vizuri. By the end of day mimi nakuja na find out kumbe ulikuwa unacheza muda wote huu. Hey, si ndio hapo unaona wasichana wanakuwa vichaa. Isn't that real though? Kwamba wewe mwenyewe ndio umesababisha hii situation, si ndio eh? Wewe mwenyewe unakuwa umesababisha situation, si ndio?
Nikuulize swali.
Lakini ungekaa, sikiza, lakini ungekuja ndani na miguu yote miwili afu uniambie, hey, sikiza, njoo tuingie kwenye hii relationship. Ikiweka great. It's okay. Hey, kila mtu ashike.
Miguu yote miwili kwa sisi wanaume ni ngumu sana, kwa sababu ukiweka miguu yote miwili alafu ukafika ukavurugwa, wengi wao wanakuwaga wanaishia, na nakwambia kweli, wanaume wengi ambao wameingiaga miguu yao miwili
Ameisha kwenye maamuzi magumu.
wameishia kwenye maamuzi magumu,
Lakini kwa hiyo nyewe mnaona it's okay sisi tukiwa tunavurugwa.
kwa sababu
Kwa so that's selfish. Yani hapo unaposema hivyo, yani ina sound so selfish.
hapa, yani that's the nature ya mwanaume, anaingia mguu mmoja nje, mguu mmoja miwili, na ndio maana unakuta hata ndio maana Biblia ziliruhusu kwamba sasa mguu wangu mmoja huu, vitabu vyote vya dini, hata mimi sijaiona kwamba hata kwenye Biblia sijaiona imesemwa tu kwamba ndoa ya mwanamke mmoja na mume mmoja, lakini tukisoma wafalme wote, tukisoma mitume wote, tukisoma wengine wote Mfalme Suleiman hakuwa na mke mmoja, Daudi hakuwa na mke mmoja, umeona? Wote walikuwa na wake zaidi ya mmoja, na wengine walikuwa wanakuwa mpaka na vijakazi. Kwa hiyo sisi tukiingia mguu mmoja, kama mguu wangu wa kulia umefit, niruhusu pia na kushoto fit somewhere ili mimi nikamilike. Lakini sasa it depends, na wanawake huwa mnaingia vyote, lakini sasa how do you win me kwamba unapokuwa umeingia miguu miwili nifanye mimi ule wa pili niutumbukize. Maana yake usinionyeshe karakta fulani ambazo mimi zitaniamua nichomoe na huu mwingine nitoke nao nje. Inabidi wewe unitengenezee mazingira mimi na mimi kutumbukiza ule mguu wa pili kwamba nione viatu vyote vina fit hapa. It might take long.
Yani hapo ndo I know, yani hapo hivyo unavyosema tu hivyo eh? Muulize mwanamke yote atakwambia kwamba yani ndo unaona uselfish wa wanaume ulipo. Kwa sababu yeye anasema, hey, mimi nakuja ndani, naweka mguu wangu ndani, wewe kwa sababu wewe unaniambiaje?
Hapo ni nani? No, hapo ni nani selfish? Kumbuka Cindy, idadi ya wanawake na wanaume duniani ikoje katika ratio?
Wewe unaniambiaje? Wanaume ni wachache?
Yes, ni 1 to 8.
Sikiza basi, wewe unaniambiaje?
No. Ja, kwanza tuzungumzie wewe si mwanamke ambaye wewe you are not selfish, sisi ni selfish.
Ah, no, no, no.
Subiri, tuzungumzie kuna ratio ya 1.8 to 8.
Okay.
Wanaume mmoja kwa wanawake 8.
Hey.
Au let's say mwanaume mmoja tupunguze kabisa tuseme kwa wanawake 5. Then all women watakuwa na relationship. Na ukisoma kama msomaji wa vitabu unakutaga kwamba concubines ni vimada. Hakuna mfalme ambaye alikuwa hana vimada.
Fair.
Hakuna mwanaume ambaye hana vimada. Vimada wapo kwa sababu
Wapo, wapo. Okay, okay.
inawezekana wapo. Sawa, lakini
Haya.